Oh yes, pengine hichi ni kitu ambacho toka muda mrefu sana watu wengi walikuwa wakikisubiria, kwa maana ya kwamba tuliweza kumuona Harmonize kipindi ambacho anajitoa WCB. Watu wengi sana walikuwa wanaangalia upande wa Harmonize na DiamondPlutnumz kama hawa jamaa watakuwa wako sawa, na pengine kama hawako sawa, je, vipi watafanya kazi pamoja, ama huko mitandaoni vipi wataonekana pamoja kwenye picha labda na vitu kama hizo hapo. Bana, tumeweza kumuona Harmonize ameweza kumunfollow rasmi DiamondPlutnumz katika ukurasa wake wa Instagram, na pia tumeweza kuona stories zimekuwa nyingi sana, lakini sababu za Harmonize kufanya hivyo ni nini? Bana, usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Audiomack, jina ni moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma ukisubscribe channel hii kama bado huja subscribe, na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Yes, tumeweza kumuona Harmonize ameweza kumfollow rasmi DiamondPlutnumz katika ukurasa wa Instagram, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba tumeweza kumuona Diamond bado yeye amemfollow, na kwa maana kwamba hajamunfollow kama Harmonize alivyoweza kumfanya. Lakini ukiangalia nyuma historia ya hata mwaka ulivyokuwa unaanza, tumeweza kumuona Harmonize aliweza kumpost Diamond na kumwomba msamaha, na katika pia albamu yake ya High School tuliweza kuona kuna nyimbo moja ya Sorry ameweza kuomba msamaha pia, na maneno yalikuwa mengi pale, ameweza kumdiss Rayvanny, lakini kiujumla ni kwamba aliweza kumwomba sorry Diamond na wale wote ambao waliweza kuwakosea. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba imekuwaje tena Harmonize kumunfollow Diamond, na katika moja ya mistari kwenye ile albamu yake ya High School aliweza kusema kwamba mimi ni tembo lakini simba ananiogopa, na issue kama zile pale. Yeah, kwa upande wa Diamond tumeweza kumuona watu wengi sana wakimunfollow yeye, huaga amepoa, labda ni ndio anavyoamua kufanya hivyo na ndio jinsi ambavyo anafanya hivyo. Lakini moja kati ya maongezi ambayo Diamond alishawahi kuongea na kusema kwamba wasanii ambao wanatokea katika zile nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, kwa maana ya Swahili Nations ama Swahili countries, tunatakiwa tuungane kusapotiana ili tuweze kufikisha Kiswahili mbele na muziki wetu uweze kufika mbele. Na hii aliweza kuongea mara baada ya kukosa tuzo ambazo alikuwa katika kategori moja na msanii kutoka Nigeria, ambayo tuzo hii hapa aliweza kuchukua Burna Boy, na Diamond aliweza kusikika ama kuzungumza kitu hicho hapo. So tumeweza kumuona Harmonize ameweza kumunfollow Diamond, na sababu ya kumfollow ama kumunfollow Diamond bado haijawekwa wazi ama haijajulikana ni nini, lakini kuna baadhi ya page za WCB Harmonize bado amezifollow kama unavyoona hapo. Yeah, Harmonize baadhi ya page za WCB bado amezifollow, lakini Diamond amemunfollow. Story behind haijafahamika. Wewe kwa upande wako unachukuliaje hichi kitu? Wewe unadhani ni nini shida ama tatizo ni nini? Mimi sina cha kusema zaidi. Chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section. Nikuachie wewe muda wangu wa nguvu kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Twitter, Facebook na Audiomack, jina ni moja tu @slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.